Nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza kuvuka mwaka wa 2023, tumeingia mwaka wa 2024, na yote haya yamefanyika kwa rehema zake yeye kama Mwenyezi Mungu. Ndugu mwandishi wa habari, kwa majina anaitwa Ezekiel Hansi Mwasandube, mwenyekiti wa mtaa wa Ilolo kata ya Ruanda. Kwa kifupi tu niongee kwa kifupi kwamba zoezi linalofanyika hapa ni la utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sisi kama viongozi wa mtaa wa Ilolo tulikuwa na utaratibu wetu, tulijiwekea utaratibu wetu, mipango yetu, mipango kazi yetu kwamba kila mwaka au kila baada ya kipindi fulani tuwe na mpango kazi wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kazi inayofanyika hapa tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa tafasiri ya kwamba tumeona kwamba tupande miti kando kando ya mto wetu Jihanga kwa ajili ya kuzuia mmomonyoko. Hili zoezi tuliratibu ni miaka mingi iliyopita, isipokuwa tu ni nyakati zilikuwa bado hazijafika, lakini sasa leo tarehe 2 mwezi wa pili 2024, tarehe 2 mwezi wa kwanza 2024 tumeona kwamba utekelezaji ufanyike kwa ajili ya kukamilisha taratibu zote za ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ni mengi yamefanyika ndani ya mtaa, na kwa ujio wako wewe si mara kwanza kuja ndani ya mtaa wa Ilolo, na umekuwa unashuhudia kwa macho yako yale tu ambayo tumekuwa tunayafanya. Lakini kwa leo tu, mheshimiwa mwandishi wa habari, nisio na mambo mengi sana ya kusema. Niseme kwanza na kushukuru kwa ujio wako kuja kushirikiana na sisi tena katika zoezi hili la upandaji miti. Hii miti pia nipende kushukuru ofisi ya mkurugenzi jiji. Ofisi ya mkurugenzi jiji tuliandikia barua kwa kuweza kwamba itupatie miti 300 kwa ajili ya kupanda hapa, lakini baada ya kufanya tathmini ya uchimbaji mashimo na nini, ikaonekana kwamba miti ambayo tunatakiwa tupatiwe miti 190. Wametupa miti 190 yote, na miti 190 yote tunatarajia kwamba tuipande katika korongo letu hili ili kusudi mwisho wa siku tupate utunzaji wa mazingira na tupate hewa safi. Kwa kweli katika haya isiyo na mambo mengi sana, Mheshimiwa diwani kata ya Ruanda amepata huzuni kidogo, ambaye ndiye mwenyekiti, ilikuwa kwamba uzungumze naye, lakini kwa namna moja ama nyingine amepata huzuni, amekwenda pale ofisi ya kata kwenda kuzungumza na watu ambao ni watu wa JKT ambao watakuja kutufanyia usafi ndani ya kata ya Ruanda. Kwa hiyo yote haya taarifa anazo. Kwa hiyo akawa amebariki tu kwamba sisi tuendelee na kazi hii, lakini kwa heshima na taazima hapa kama unavyomuona kuna mheshimiwa mjumbe wa serikali ya mtaa Salima Hakimu yupo hapa. Pia tuna mama ambaye ni Mwanasinjale, Rusia Mwanasinjale, yeye ni diwani viti maalum ndani ya kata ya Ruanda. Kwa hiyo naye amekuja kushiriki zoezi hili kama ambavyo tulikuwa tumekubaliana kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini yote ya yote naomba kwamba pia mheshimiwa diwani azungumze kwa niaba ya madiwani wenzake ambao tunao ndani ya kata ya Ruanda. Asante.
Sawa, mpe hiyo.
Karibu.
Mimi naitwa Lucia Mwanasinjale, tuko mtaa wa Ilolo, tunapanda miti katika mtaa wetu pembeni ya mto Jihanga, pamoja na mwenyekiti wetu pamoja na wajumbe wa mtaa wa Ilolo.
Sawa, hujasema cheo chako?
Mimi naitwa Lucia Mwanasinjale, diwani viti maalum wa Mbeya Jiji. Mimi nawaambia kipindi kibaya jamani, tujitahidi kupanda miti pembeni ya mto.
Njoo huku jamaa tupande miti maraba jamaa.
Kwa majina anaitwa Salima Hakimu Mwakalila, ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Ilolo. Hali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kufika siku ya leo ya tarehe 2 2024 tumepata miti ya kupanda kwenye mto wetu pembezoni mwa Jihanga ili kuzuia mmomonyoko wa udongo.
Maraba.
Tunamshukuru Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa kwa ajili ya zoezi hili la miti. Tunashukuru pia kwa uzima, tunashukuru serikali yetu ya Mama Samia, tunamshukuru pia mbunge wetu wa jiji la Mbeya. Hali ya yote tunasema asante sana, Mwenyezi Mungu aendelee kutulinda.